Lile linene. Jamani msalila. Yaani lile ndio nitafaidi mwanamke nitakula. Watanikoma safari hii. Jamani haya meno sijui nitaenda kurudisha na rangi gani ili ya kazi niweze kutafuna nyama. Hata nikoma. Yaani vija elimu mtoto wangu hivi hivi. Na mimi sasa nakula ndugu zake wote. Tanikoma yule. Ngoja nikamalize hiki kishiani.
Hitilafu thamani vya watu,
GCM Sound.
Ayo, Wizard.
bibi aliniambia dunia
Hivi Judy, unajua mimi naogopa kuingia kwenu.
Sasa unaogopa nini? Tumefika mpaka hapa afu bado unaogopa kuingia ndani. We twende, usiogope.
Naogopa mama yako, hivi ndivyo alivyo siku zote?
Mau ndo alivyo siku zote ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tukifika hapo, cha kufanya wewe tu ukifika msalimie tu shikamoo mama. Basi. Afu na kaa zako.
Hivi itakuwaje kama akijua mimi nafahamu kuwa ni mama yako?
Hawezi kufahamu kama usipomwambia. Lakini wewe akikuuliza chochote masuala kuhusu familia, wewe kaa kimya. Akikuuliza masuala ya shule ndo unamjibu. Maana najua tu atakupeleleza.
Sawa, nimekuelewa. Ila kama tukienda huko sokoni, mimi nitaendelea na shughuli zangu, nitakuachia wewe uhangaike na kupangilia hivyo vitu vyako, afu mimi nitaishia.
Sawa, hilo halina shida. Wewe tukifika pale nikishamaliza kukusanya vitu vyangu vya chuo, mimi nitarudi zangu nyumbani hapo utaendelea na mambo yako.
Haya, sawa.
Sasa tuingie ukamsalimie.
wameachana. Hitilafu, hitilafu, ili mwenzako asipate ukaenda kwa mganga.
Madam, lengo la kukupigia simu tukutane hapa, kuna masuala nilikuwa nataka kukuuliza. Mdogo wangu amekuja kwako, amekuelezea mambo ya nyumbani kwangu kwamba tuna shida, tunalala njaa, hana ada. Nataka nikwambie masuala yote aliyokuambia ni ya uongo, hakuna hata moja la ukweli. Na kingine, madam, tangu mdogo wangu anasoma mpaka sasa, kuna siku lishawahi kukusumbua ada?
Hapana.
Si unaona sasa? Ndio maana nakwambia mdogo wangu hakuna hata kitu kimoja alichoongea cha ukweli, vyote ni vya uongo. Lakini madam, hapa nilipokupigia simu nimekuja hapa, nilikuwa naelekea huko mjini. Kuna mambo ambayo nilikuwa nayafuata huko, lakini nimesahau kubeba nauli. Kwa hiyo naomba unisaidie tu shilingi 2000. Niende alafu nikirudi nitakurudishia 2000 yako.
Ambona mapenzi yanatufanya vibaya, yule kapenda asipopendwa kutwa analia. Hitilafu, yule kapata
Asante.
Haya,
Haya, jioni njema.
kazi imekuwa hitilafu.
kazi kweli. Sasa hapa namwamini nani? Dada mdogo mtu.
Umefanya umeachana. Hitilafu, hitilafu.
Judy, nilikwambia uende sokoni ukatafute vifaa vya shule. Mpaka sasa hivi uko hapa mtaani unarandaranda. Nikueleweje?
Hapana mama, sio randirandy. Nimekuja hapa na rafiki yangu mara moja, amekuja kukusalimia. Baada ya kukusalimia na amesubiria nijiandae Tunaenda wote sokoni kukusanya vitu vya chuo.
Rafiki yako amekuja kunisalimia. Kama nani mimi?
Jamani mama, si kama nimekuambia huyu ni rafiki yangu, amekuja kukusalimia. Na kisha baada ya kukusalimia tunaenda wote sokoni. Kwani kuna ubaya mamangu?
Ehe, wewe rafiki yake Judy. Kwa hiyo Judy kakwambia mimi ni nani wake?
Mama, Judith aliniambia kuwa umemlea tokea alivyokuwa mdogo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nakufahamu kama mama mlezi wa Judith.
Unapotoka hapo ukienda sokoni, ukirudi na vifaa vyako vya shule leo leo uondoke uende shule moja kwa moja. Sitaki nikuone hapa.
Sawa mama, nimekuelewa.
Hitilafu. Kama kupendana walipendana wakashibana. Hitilafu. Ila ugumu wa maisha umefanya wameachana. Hitilafu. Hitilafu. Ili mwenzako asipate ukaenda kwa mganga.
Lakini mama, kwa nini kila nikitaka kuja kwako mamangu unaniambia tukutane barabarani? Ukiangalia kwanzia nimekuja mjini, nimefika kwako mara moja tu, tena niliishia juu juu ukanirudisha. Leo tena hivyo hivyo. Kuna nini kinaendelea mamangu?
Najua mwanangu kuwa tunakutana njiani, na maana yangu ile nyumba ina shida, ina matatizo mama yangu.
Mama, makubwa. Yaani mama, mimi mwanao nikija nyumbani kuna matatizo kweli? Alafu mama, embu angalia, kama leo hivi nimepata matatizo mamangu. Mwenye nyumba ananidai, amenipa notice nihame. Nadaiwa 350,000 mama. Huku mtaani nilikuwa nadaiwa, mtaji wenyewe sasa hivi umekufa mamangu. Nimeona kuliko nizalilike mjini, bora nikufate mamangu nisaidie.
Najua, lakini nilikupa mtaji mwanangu ili uchachalike kama wanawake wenzako. Ilikuwa kwaje mpaka mtaji wote umeisha mwanangu? Hiyo hela ya kodi ya nyumba ni shilingi ngapi?
350,000 mama.
Ina maana mimi nikikupa hela nataka ufanye kazi ili ufanikiwe, ili tusifatane fatane. Umeona? Sasa kama sasa hivi hapa nilipo na hii laki hapa. Unaona eh? Naomba chukua hii laki unavyoiona. Nenda kalipe hii kodi ya nyumba ili usifukuze pale kwenye nyumba ya watu. Halafu hizo nyingine wewe chachaliko utapata mwenyewe, maana hali ni ngumu sana.
Sawa mama, nashukuru.
Mbona mapenzi yanatufanya vibaya, yanatufanya vibaya.
Makubwa. Yaani mama hataki nifike kwake.
Ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu. Kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa hitilafu.
Sasa unasikia? Natakiwa unisubiri hapa. Mimi naenda hapo chap mara moja na kurudi.
Unaenda kufanyaje?
Fresh tu naifukuzia wewe, ni kitu nitakwambia.
Mshu gani?
Wewe nisubiri hapa nakuja sasa hivi.
Mbona unasema mambo yako sirisiri sana sasa hivi wewe?
Basi nikitoka huko nitakuja nikwambie.
Anaenda basi chapu nikusaidie.
Nisubiri hapa sasa hivi tu dakika 0 na sekunde 0.
Chapu sasa.
Karibu ndani.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Nilikuwa namuulizia Judith.
Judith wana ni yake?
Nilikuwa na shida naye, alinielekeza hapa ndo nyumbani kwao.
Hapana. Hapa sio wakina Judith wala hamna mtu nyumba hii anaitwa Judith.
Lakini Nilikuwa naomba kama yupo uniitie.
Nakwambia hapa hamna mtu anaitwa Judith, ondoka. Umenielewa?
Hitilafu. Kama kupendana walipendana wakashibana. Hitilafu. Ila ugumu wa maisha umefanya wameachana. Hitilafu.
Vipi mzee? Umeondoka hapo na furaha lakini unarudi umenyong'onyea sana. Vipi, shida nini?
Kuna kitu nilikuwa nimekifuata hapa lakini hicho kitu nimekikosa.
Ni kitu gani hicho?
Kuna kitu tu nilikuwa nafuatilia hapo.
Ah, siku hizi unafanya vitu vyako kwa asili sana. Kwa nini lakini? Kwa nini usiseme ukasaidia? Au ni vya kwako tu nakaa navyo?
Sio hata siri. Ndio maana nimekwambia nikijiridhisha nitakwambia. Siwezi kuficha kitu chochote. Wewe ni ndugu yangu unajua.
Sasa kama unataka kunificha, maana hiyo ni siri.
Nishakwambia bana, nitakwambia na.
Ah, siku hizi tunapoteza muda sana. Na kazini huko tumetoka muda mrefu sana. Inabidi twende tukaendelee na kazi. Isije ikawa shida tena.
Sawa, basi twende.
Ah.
Hitilafu. Ili mwenzako asipate ukaenda kwa mganga. Hitilafu. Thamani vya watu taikosa amani.
Nyandumi. Yaani bora tena nimekutana na wewe. Ninachotaka sasa hivi ni hela yangu nipe. Unasikia? Yaani sina mambo mengi.
Hata salamu una. Unawahi tu madeni. Ndio utu huo.
Salamu gani? Mimi na shida na salamu. Yaani sina salamu, nachotaka ni hela yangu. Unanipa hela yangu unipi?
Kwani nimekataa kukupa hela yako?
Nipe sasa hela yangu.
Nitakupa. Hebu subiri, subiri kwanza.
Nimekwambia nipe hela yangu.
Subiri.
Nipe hela yangu.
Hebu nivumilie, mwisho wa mwezi nitakupa hela yako.
We, mwisho wa mwezi gani? Dada wewe unijui vizuri eh? Naomba nipe hela yangu. Nipe hela yangu, nakwambia nipe hela yangu.
Alafu kwa nini unanikunja? Unajua gharama ya hii nguo?
Nipe hela yangu, mimi sitaki kujua gharama ya nguo.
Hebu subiri nakupa.
Nipe hela yangu sasa.
Kakoja kaka dada, nakupa hela yako.
Muone vile.
Na nidai utafikiri ni unaninyonga. Hebu shika hela yako huko.
Muone vile. Unajifanya una hela na hizi ni nini? Unajifanya unalialia, unajifanya una sijui ni nini?
Sikiliza shoga yangu nikwambie. Sikiliza Teddy, hebu nisikilize basi kidogo. Nisikilize. Teddy, mimi ni mwanamke mwenzio. Unavyoniona hapa nimetoka kwa mamangu mdogo kwenda kumuomba hii hela. Kule nimefukuzwa, mwenye nyumba amenipa notice nihame. Yaani kesho sitakiwi pale nisipoenda na hii hela leo. Naomba unisaidie Teddy, hela yako nitakulipa, sijakurusha.
Yaani kwa ajili kwa huruma yangu tu hapa nimefanya huruma. Nitakupa, yani unachekesha kweli. Yaani kwa huruma tu nitakupa 20,000 hapa. Silikuwa na kudai 400,000. Na sasa hivi nimeshabakia na shilingi ngapi hapa? 80,000 nimekupa 20,000, bakia 320,000. Unasikia utanipa nini hela yangu?
Teddy, naomba uniongezee hata 30 au 50 angalau nikamuombe yule mwenye nyumba. Teddy, nitakulipa.
Kitu utakulipa.
Tumetoka mbali Teddy.
Yaani nikuongezee kabisa hela mimi. Afu nifanya tu huruma kukupa wewe. Nimekuonea huruma ndio maana nikakupa hiyo hela. Lakini kwa sasa hata kukupa hata shilingi 100. Unasikia? Lini utanipa hela yangu niambie?
Mwisho wa mwezi nitakupa hela yako.
Ndio nipe hela yangu. So tunanilii watu na waza kuna hela sina hela sio kitu gani? Sasa unaniwekea sura ya huzuni hapa.
Sasa uende, tumeshachukua maneno mengi ya nini?
Uone.
Sijui nimetoka na wapi na upepo nimekutana na ningejua nisingepita hata hii njia. Enda kufanya nini?
System Sound. Ayo, Wizard.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji, ona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga.
Mbona mapenzi yanatufanya vibaya? Yule kapenda asipopendwa kutwa analia. Hitilafu. Yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu. Kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa hitilafu. Hitilafu. Kama kupendana walipendana wakashibana. Hitilafu. Ila ugumu wa maisha umefanya umeachana. Hitilafu. Hitilafu. Ili mwenzako asipate ukaenda kwa mganga. Hitilafu. Tamani vya watu taikosa amani